Vyeti hivyo pia vitawawezesha wakulima kuunganishwa na wanunuzi wa kimataifa, huku bei ya bidhaa hiyo ikipanda hadi shilingi 100 kwa kilo na bei ya tunda kutoka shilingi 5 walizouza awali hadi shilingi 10.
Unaenda unajiweke.
Mkurugenzi wa ushirika wa kata ya Embu, Mugedi Dwiga, akizungumza katika kituo cha polisi cha Makengi wakati wa hafla ambapo vyeti vilitolewa kwa wakulima hao, alisema wana matumaini kuwa idadi ya wakulima waliothibitishwa itaongezeka hadi 200 ifikapo mwishoni mwa mwaka huu. Aliongeza kuwa wanafuata ushirikiano zaidi kwani wanataka kuongeza umuhimu wa parachichi kama zao la korosho katika kaunti hiyo ambapo hapo awali ilikuwa ikitegemea kahawa, chai na makadamia kwa pesa taslimu.
Which enables the farmers to produce quality and quantity avocados for the market. As a Embu government, we are committed to support the partners like One Acre Fund and other partners who are willing to come and work with farmers, especially from avocado and other industrial crops.
Vilevile alishauri vijana kujiunga na upanzi wa parachichi, akisema tofauti na chai na kahawa, matunda hayo hayahitaji muda na umakini mwingi wa mkulima.
We encourage youth to join up in farming of avocado because it's one of the most lucrative crops in the current Kenya, second from macadamia, and bringing a lot of money in terms of cash crop around within this area.
Daniel Omondi wa One Acre Fund alisema shirika lao linatarajia kuongeza thamani ambayo wakulima wapata kutoka kwa zao hilo na wanatarajia hatimaye kufanya kazi ya kaya 1500 katika eneo hilo, akisema kuwa vyeti vya usalama wa chakula vitatoa fursa kwa soko la matunda ya eneo hilo.
Basically, this Global GAP certificate is a food safety certification, and One Acre Fund has been working with farmers in this area to enable them to achieve food safety certification. As you may know, food safety certification, Global GAP, and other standards are a gateway to the export market. And so One Acre Fund is really working with our farmers to enable them to achieve higher prices by actually connecting them to export markets. So that's why we are here today.
Mkulima Jacob Muriithi alisema wana matumaini baada ya mafunzo waliopata, huku Mary Njue ambaye ni mweka hazina wa chama cha ushirika akisema wanadhamini mpangilio mpya wa uuzaji ambao uliwapa bei ya juu wakati wa utoaji.
Manufaa yenye tunaona itatufaidi sana ni kukua for one, matunda yenye tunalima haitapotea tena. Secondly, inatuletea pesa, tunaweza kuelimisha watoto na tunaweza kujikimu kimaisha kama binadamu.
Na nikaona ni vizuri hao watu wa One Acre Fund wametutoa pahali ambapo tulikuwa hatungeweza kutoka.
Brian Nzioki, Undugu TV.